Huyo MPANGAJI mpya jamani, mpangaji huyo MPANGAJI mpya jamani, MPANGAJI mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo MPANGAJI mpya jamani, mpangaji huyo MPANGAJI mpya jamani.
ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ehe, vipi? Umefanikisha kumfanya Mshua akaenjoy?
Ndiyo, nilifanikiwa tena vibaya mno, ameenjoy.
Ila tangu umeniomba nikuconnect kwa Mshua, kuna jambo limenipa wasiwasi sana. Kwa sababu wewe bado ni mwanafunzi, alafu unafanya hii biashara ya ngono. Na hofu usije ukaniletea askari mimi au ukampelekea bosi wangu askari, ukaniletea shida kwenye biashara yangu.
Hapana Daisha, mi siwezi kukuletea askari kwa wewe hata kwa Mshua. Na kuhusu utoto, mi sikatai ni mtoto, lakini kwenye sekta ya mapenzi niko vizuri. Mi ni mtu mzima kama wewe tu, kwenye sekta ya mapenzi niko vizuri.
Ujue unanifanya niwe na maswali mengi. Nikikuangalia bado mdogo na unasoma, alafu sijapata malalamiko yoyote kutoka kwa Mshua. Kwa hiyo bila shaka inaonyesha dhahiri kwamba umemridhisha na umempa mapenzi moto moto. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mshua hajanipigia simu kunilalamikia chochote. Sasa swali linakuja kwamba wewe unasoma, haya masuala ya mapenzi umejifunzia wapi?
Nimejifunzia shule kipindi niko form 1. Kuna huyo mkaka aliniapproach alikuwa form 4. Yani mwanzo nilikuwa nakataa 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 nakataa, lakini baadaye nilipokuja kujaribu, kumbe ndo maana wazazi wanakuwa wanatukataza. Yani kile kitu ni kitamu kitamu aisee, yani kwa na enjoy mguu chaga mguu neti, yani we acha tu Daisha.
Kwa hiyo unataka uniambie shule kunapatikana elimu ya kila kitu, nyie mnaenda kusoma na mapenzi yamo?
Yapo ndio.
Do. Basi kama ni hivyo, wazazi tuna kazi ya ziada. Maana tunajiachia majumbani, tunajua watoto wetu wako shule wanasoma, wanajifunza elimu. Kumbe mnaenda kujifunza na mapenzi pia, na mnakuwa huru na mapenzi shuleni kama mko mtaani kweli? Tunapoelekea itabidi tuanze kuwakagua watoto wetu. Maana tunaweza tukawa tunakaa tunajua tuna mtoto yuko bikra, kumbe tayari kashanyanduliwa kitambo tu. Na kwa sasa ninavyosikia mpaka kuna baadhi ya walimu pia wanawatumia wanafunzi. Kiuhalisia hii ni mbaya sana. Itabidi wazazi tuwe na kazi ya ziada. Tuko bize sana kuwakemea watoto wetu mitaani, wakati kumbe mambo yao yanaharibika shuleni, walimu na wanafunzi wenzao wanajikita kwenye mapenzi. Kiukweli haiko sawa. Ehe, niambie, huko mnapokuwa shuleni mnafanyia mapenzi maeneo gani?
Ikifika siku ya Ijumaa, siku ya michezo, ndo tunapata muda mwingi wa free, kwa hiyo ndo tunaenda chooni, kwenye mageto, kama class hakuna wanafunzi au kuna mwalimu tunaingia. Ila sana sana huwa tunapenda kutoka nje ya shule kwa sababu pale shule tunaona kama jau, tunaenda kwenye geto, unakuta na rafiki yake anakodi geto, tunaingia na tunakuwa kwamba sio labda tupo wachache, hapana, tunakuwa tu tupo wengi, tunakuwa pea, yani tunakuwa wawili wawili. Na ikifika kila mtu anaingia zamu yake, anaenjoy, baadaye muda wa kurudi tunarudi wote kwa pamoja. Kwa hata jamii kituona au mwalimu anajua labda wale wametoka nje kidogo, labda kufanya mambo tu ya masomo, haina shida, inakuwa ni hivyo tu.
Basi kama ndio hivyo, wazazi wana kazi ya ziada. Maana mzazi yuko busy na mambo yake, akijua mtoto wake yuko shule anajifunza masuala ya masomo. Kiukweli umenitosheleza kitu na umeichosha akili yangu. Kumbe ndio maana uko uhuru, yani huhofii chochote. Kumbe tayari umeshakubuku kutoka huko shuleni kwenu.
Na nataka nikwambie wewe pamoja na wazazi wengine, mnapotuchukua na kutupeleka shule kwamba tukakae huko huko, mnajua kwamba tukienda kule hatupati uhuru, ila kiukweli kule ndo tunapata uhuru zaidi. Tunafanya mambo yetu, tunaenjoy vizuri mno, hata tofauti na tukiwa mtaani. Na kiukweli wanafunzi wengi sana tunatolewa bikra tukiwa shuleni. Tuachane na hayo hata hivyo Daisha. Mi nimekuja hapa nataka tena nikaenjoy tena na Mshua. Na hata hivyo Mshua aliniambia nikitaka kuenjoy na yeye nikufuate wewe ili unigaie zamu, ndo nimekuja.
Sawa mdogo wangu, nitalifanyia kazi wala usijali. Kwa hiyo hapo ulipo mbele nyuma fresh tu, hakuna unachokiacha.
Yani kote mbele, nyuma na hata akitaka kumalizia mdomoni. Mi ni sawa tu yani.
Basi sawa, nenda nitawasiliana naye.
Sawa.
Kimbia, ulinikimbia, ulijua sitakukamata wewe.
Niache. Niache.
Piga nakwambia nitakuzibua wewe.
Niache.
Si ulinikimbia wewe.
Niache. Niache.
Mjinga wewe. Nakwambia nitakukamata ipo siku. Ipo siku nitakuonyesha kama mimi ni nani, mimi na wewe nani wa kwanza, mpumbavu mmoja wewe. Nakwambia nitakukamata ipo siku. Si huyu binti mpumbavu huyu mchawi mmoja, anajifanya jua kupendwa sana kuliko aliyowakuta.
Hebu kaa chini, unaongeaje na mimi umesimama bwana?
Huyu mpumbavu sana huyu. Nakwambia subiri siku moja tukutane uone.
Yaani umefika hapa unabwata tu, alafu ongei chochote, hujasalimia, nikueleweje? Nini shida?
Sasa kibinti kimetoka hapa. Yaani ashukuru amekimbia, alafu yule ningemuonyesha kazi. Mjinga mmoja, mchawi mkubwa huyu dada huyu.
Sasa ndo sababu ya kufanya upige kelele kwa kufanya nini?
Daisha, mimi juzi nilitoka nikaenda kule kwa Mshua. Nilipofika kwa Mshua nikakikuta hichi kibinti kilichokuwa kimekaa hapa. Nikafika kwa Mshua nikamsalimia vizuri, akaitika vizuri tu. Nikajua basi nilipomkuta pale nikajua labda ni mfanyakazi wa Mshua au ni mgeni wa Mshua amekuja tu kumtembelea. Nafika pale namuuliza Mshua yuko wapi? Kaniambia Mshua ametoka. Nikamuuliza Mshua ametoka ameenda wapi? Kaniambia sijui. Nikakiuliza na wapo unafanya nini? Kaniambia ho, tena kwa kuninyali kwa kunidharau. Ho, mimi nimemsubiria Mshua, Mshua sijui ni mtu wangu, ni mpenzi wangu, namsubiria aje, tule upepo tule life. Nakwambia Daisha niliamsha hilo timbwili. Yaani ashukuru ile siku alinikimbia. Yaani alinikimbia, ningemuonyesha kama mimi na yeye nani wa kwanza kwa Mshua. Halafu nakuja hapa leo napishana nacho hapo mlangoni ni yaani kama sikosea umesikia kelele. Yaani kimenikimbia, ila ipo siku milima ikutani binadamu wanakutana. Ipo siku nitakutana naye. Yaani ndo atanieleza vizuri yeye na Mshua walijuana wapi.
Hivi kumbe wewe ni kichaa hivyo? Wewe una akili timamu kumbe? Wewe tuliongea nini hapa kilichokunyemvua mpaka ukatoa miguu yako kwenda kwa Mshua ni nini? Ndio nyege zilikuzidia sana au? Tulishaongea na unajua fika system ya Mshua ikoje. Mshua ni chapa ilale. Peleka mzigo wako akagonge upite hivi. Na mwenzio naye apeleke wa kwake agonge apite hivi. Na mwingine pia hivyo hivyo. Unalilia wivu, wewe una kichaa kumbe wewe. Usitaki kuniharibia biashara yangu, sawa? Na ndio maana nilikwambia Mshua hawezi kukuoa. Haya, hebu ona, umekula tu siku moja. Leo hii unaanza kuehuka hivyo. Unataka uniharibie biashara yangu, si ndio? Unaanza kugombana na wenzio kisa ni? Wewe usiniletee uchizi wewe. Mimi nakula navaa na unaona natamba mjini kwa ajili ya Mshua. Na sina kazi yoyote ninayofanya zaidi ya kuwapeleka nyinyi kwake ili mimi nipate pesa. Sasa unapoanza kugombana na mwenzio unataka mimi nikale wapi? Hebu acha ujinga bwana. Ndio maana nilikwambia hivi, Mshua hawezi kukuoa wewe. Wewe unatakiwa uende uburudike na mwenzio naye aende aburudike na mwingine naye aende aburudike. Ndio mchezo unaenda hivyo. Wewe unaangania ndoa unaanza kugombana na wenzio. Wewe vipi? Una matatizo ya akili eh?
Daisha, kumbe wewe ni mnafiki. Yaani wewe ni mnafiki katika wanafiki, wewe ni mnafiki namba moja. Yaani mimi najipendekeza kwako, najishusha kwako na kuletea mambo yangu mimi na Mshua. Alafu kumbe wewe unafuga vibinti binti visivyoeleweka. Yaani wewe ni mnafiki, yaani mtu mzima. Yaani nilikuwa nakuona ni mtu wa maana sana Daisha. Lakini kwa hili yani nimekuona hauna akili hata moja. Yaani wewe ni mtu mzima. Yaani una vichwa kubwa lakini akili robo kijiko wewe. Mpumbavu mmoja. Yaani nilikuwa nakuheshimu, yaani nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana, mtu wa muhimu, kumbe huna lolote. Ni kama hivyo hivyo vibinti unavyovileta hapa.
Sikia nikwambie. Kuhusu swala la Mshua wewe lishakushinda. Sijui unanielewa? Ulikuja hapa siku na uniomba niende nikakufanyia mpango wa ndoa. Tukaongea kila kitu, hakuna kitu ambacho hata nilikuficha. Na majibu nilikupa, kakwambia yeye ni malaya, malaya mbwa. Kazi yake ni kupitia wanawake na yeye apite hivi. Sasa unajifunga king'ang'anizi, wewe unataka ndoa, nataka ndoa ili iweje? Sasa sikia nikwambie, kwa hapa tulipofikia nimekushindwa, naomba tembea.
Daisha, usinifanyie hivyo dadangu, naomba unisamehe. Ni hasira tu dadangu, ni wivu tu unanisumbua. Nadhani unajua kwa jinsi ninavyompenda Mshua mimi. Kwa Mshua yani mimi yani nampenda mpaka naumwa Daisha. Naomba usinifanyie hivyo dadangu. Nimepitiwa tu ni hasira kutokana na kile kibinti kilinitibua. Naomba unisamehe Daisha. Nimekuvunjia adabu, nimekukosea heshima. Naomba unisamehe dadangu. Mimi nakutegemea kwa kila kitu. Ukiniacha na mimi nitakuwa mgeni wa nani dadangu? Ukizingatia nampenda sana Mshua Daisha. Mshua nampenda kutoka moyoni Daisha. Mimi siwezi kumpata mwanaume mwingine ninayempenda kama Mshua. Naomba usinifanyie hivyo Daisha. Nipo tayari kwa lolote, lakini nisamehe dadangu, usiniache mpweke. Ukiniacha mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakutegemea kwa kila kitu dadangu. Naomba usinifanyie hivyo Daisha, nakuomba, nipo chini ya miguu yako dadangu. Ni hasira tu na wivu ndio vinanisumbua, lakini kusema ukweli usiniache dadangu.
Nyoko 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 nyoko. Mwisho wa siku kwa hii staili unayoenda nayo hii ya kujifanya unataka kummiliki, utataka uingoe na ile kazi yenyewe ikae usoni. Tembea, unasubiri nini tena? Hivi sasa unanisikia vizuri au nikunyanyukie? Nasikia wivu, nataka ya kwangu, nataka ya kwangu. Mwisho wa siku utakuja uingofoe iweke kwenye paji lako la uso ndio uridhike. Mbwa wewe.
Unaleta mapenzi kwenye biashara hapa kichani. Watu wengine bwana.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia.
Yaani wewe tangia nimetoka nimekuachia maagizo ya kupika ndio mpaka sasa hivi unachambua bado mboga hizo.
Jamani mama, hizi zinaiva tu sasa hivi, we subiri uone.
Kwa hiyo hicho kisamvu sasa hivi kinaiva mpaka utwange ufanye nini? Yaani wewe unapenda sana kufanya mambo yako taratibu.
Yaani mama usharudi, ushaanza kuongea. Mi nimekwambia subiri, sasa hivi inaiva, we tulia. Mi si ndo mpishi. Basi kazi yote niachie mimi. Mi nitapika au utakula, hata usihofu mama yangu.
Mwanangu,
Ndio mama.
kwani wewe umeshaanza mahusiano?
Mahusiano? Mahusiano yapi?
Namaanisha umeshaanza wanaume?
Ako mama, mi hata sijawahi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni bikra na haujawahi kushiriki kabisa na mwanaume?
Ndio mama, mi hata sijawahi. Yako. Sijawahi kabisa.
At least yani. Maana nilikuwa nimebeti na mjomba wako nikasema yani mwanangu kama ameanza mahusiano basi mimi nitamlipa au yeye anilipe, lakini kama mwanangu haujawahi kufanya, yani nina furaha.
Yaani mama, kama ndo hela ushakula yani. Na kuhakikishia 100% mi hata sijawahi.
Yani kwanza nimefurahi, unajua nimefurahi.
Ndio, yani we mtaa mzima tembea kifua mbele, jiamini mama yangu. Mi kama nilivyokuambia sijawahi kabisa.
Haya.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya.
Sasa mjomba, mimi nina mazungumzo na wewe na ningetamani usinifiche kitu chochote juu ya maswali yangu ambayo nitakuuliza, kwa sababu iwapo ukinificha utanilazimisha mimi kutumia njia nyingine ya kugundua ukweli, kwa sababu ukinidanganya itanibidi sasa mimi nitumie mwili wangu kwa ajili ya kutambua ukweli, ama nitatumia kidole changu kwa ajili ya kudhibitisha ukweli. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, natamani wewe mwenyewe uwe ni thosi ya kufunguka na kunieleza juu ya hiki ambacho nataka kujua.
Sawa mjomba, mi nitakujibu, wewe niulize tu.
Mjomba, nahitaji kufahamu, hivi wewe umeshaanza kujamiana na wanaume?
Ndio mjomba, sio mara moja, ni mara nyingi tu.
Kwa hiyo mjomba, unataka kunihakikishia kwamba wewe umeshashiriki mapenzi mara nyingi sana.
Ndio.
Unaweza ukaniambia ilikuwaje mpaka ukaruhusu kutolewa bikira hali ya kuwa umri wako bado hujafika kwenye yale matarajio ambayo sisi tunataraji?
Kwa alikuja rafiki yangu hapa nyumbani akaniambia hivi kuna sehemu nimsindikize. Mimi nikamsindikiza, tukafika mpaka kule geto. Kufika mpaka kule geto tukakuta wanaume wawili na sisi wanawake tupo wawili. Kwa dabo dabo tukagawana. Mimi mwanzo nikawa nakataa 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 nakataa. Baadaye nikaja nikakubali. Ndio hapo mjomba nikaanza.
Kwa hiyo mjomba, unanihakikishia kwamba wewe bikira yako ulitolewa geto,
Ndio.
na kwa mara nyingi hizo ambazo umeniambia umewahi kushiriki ili tendo, ina maana unataka kuniambia kwamba ulikuwa unafanya na huyo huyo mwanafunzi tu?
Ndio.
Ah, vizuri. Mjomba, unaweza ukanionyesha huyo mtu ambaye amekutoa bikira yako ili nipate kumjua?
Mjomba hata huwezi kumjua kwa sababu ni mwanafunzi mwenzangu.
Je, ulishawahi kukaa kuongea na mama yako kuhusiana na hili swala?
Mama sijawahi kumwambia. Na mama anajua mi ni bikira. Mjomba usije ukamwambia mama. Maana mi mama nimeshamwaminisha kwamba mi ni bikira.
Sasa mjomba, wewe muda mwingi unakuwa hupo shule na ukitoka shule unakuwa hupo nyumbani. Unaweza ukaniambia unapata wapi muda wa kwenda kushiriki mapenzi na huyo mwanaume?
Ijumaa siku za michezo au kama naenda tusheni au siku nyingine labda siku ya wikiendi namwambia mama mi kuna rafiki yangu kuna notes bado sijamaliza kuandika, ananiambia nenda kachukue daftari, kumbe hata siendi. Ndio naenda huko kwa mwanafunzi.
Ah, mimi nimekuelewa mjomba, lakini nataka wakati mwingine uweze kuwa makini kwa sababu umeanza kushiriki huko kwa wanafunzi wenzio, lakini naamini sasa unakaribia kuhamia mtaani na Mtaani kuna mambo mengi ambayo utakutana nayo. Sasa natamani kabla hujaanza kukutana nayo, natamani nikufunze ili ujue njia za kupita kabla hujaenda kukumbana na hayo makubwa ambayo yako mtaani, kwa sababu ladha na hisia ulizonazo ni zile ambazo umefanya na mwanafunzi mwenzio. Sasa kuna hisia za watu wazima ambazo utaenda kukumbana nazo mtaani, na hofia sana zinaweza zikaja kukupoteza na ukaharibu nuru ya masomo yako. Sasa kabla hilo halijatokea, nataka mimi niwe wa kwanza kukupa njia sahihi za kupita, japo sio leo,
Ndiyo mjomba, nimekuelewa, lakini mjomba usimwambie mama, maana mama kasema kuna miadi, kuna hela mmeahidiana, na yeye anataka anunue kijola ili aende shughulini. Kwa hiyo hiyo hela ya kijola wewe mpe, na usimwambie mjomba, chonde chonde, usimwambie mama.
kama ambavyo umeniomba mimi nisimwambie mama yako, na mimi nataka uniahidi kwamba hautoanza kwenda mtaani mpaka pale tutakapozungumza mimi na wewe kwa mara nyingine.
Ndiyo mjomba, nimekuelewa.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye